Video ya kijana Fahir Khan mwenye umri wa miaka 19 inayoonyesha akipigwa mateke na afisa wa polisi katika uwanja wa ndege wa Manchester nchini Uingereza imesababisha hasira baada ya kusambaa mtandaoni kuanzia Jumatano hii. Kaka yake mkubwa Ahmad alionekana kwenye video akiburuzwa chini na kushambuliwa pia na maafisa wa polisi. Mwanamke anayeaminika kuwa ni mama yao pia alisukumwa. Video moja inamuonesha mtu akiwa chini na maafisa wawili wa polisi wakimnyooshea bunduki ya taser. Afisa mmoja wa kiume anamkaribia mtu huyo na kuanza kumpiga teke usoni huku bunduki yake ya taser ikiwa bado imelenga kabla kumkanyaga kichwani. Mwanamke anasikika akipiga kelele, "Acheni, hajafanya chochote." Baadaye katika video hiyo hiyo mtu mwingine ambaye alikuwa ameweka mikono yake juu akiwa ameketi karibu anawekwa chini baada ya afisa wa polisi kumlenga na taser. Baada ya mtu wa pili kupiga magoti chini, afisa mmoja anaanza kumpiga teke kabla mwingine kumwangusha chini na kujaribu kumfunga mikono nyuma ya mgongo. Damu kidogo inaonekana sakafuni kwenye eneo la tukio. Katika video nyingine ya tukio hilo hilo, afisa wa kike anaonekana wazi kuwa na wasiwasi, akilia na kutembea mbali na eneo hilo kabla ya kusaidiwa na afisa mwingine. Kwa mujibu wa Mail Online, ndugu hao ni wafanyakazi maarufu wa shirika la misaada kutoka Rochdale. Baada ya video ya tukio hilo kusambaa, Fahir alianza kuhisi vibaya na alikwenda hospitali kwa ajili ya uchunguzi wa matibabu. Mchana wa Alhamisi hii, wakili wao Ahmed Yakub alidai kuwa kijana huyo ana kidonda kwenye ubongo wake. Haijulikani nini kilisababisha kidonda hicho ambacho ni mkusanyiko wa maji kwenye ubongo, kwani inaweza kuwa hali ya awali inayosababishwa na majeraha ya kiwewe, maambukizi na magonjwa mengine. Hii inakuja baada ya mmoja wa maafisa waliokuwa wakihusika kwenye tukio hilo kusimamishwa kazi na polisi wa Greater Manchester wakati uchunguzi wa IOPC ukiendelea. Mayor Andy Burnham alisema kuwa tukio hilo lilikuwa halijafafanuliwa vizuri, lakini lilikuwa la kusikitisha sana. Akitoa taarifa mchana wa Alhamisi hii, wakili Ahmed Yakub alisema ilikuwa kitu ambacho hakijawahi kuonekana hapo awali, ukatili mkubwa wa polisi. Naweza kusema kuwa watu waliopigwa na polisi ni wanafamilia ya afisa wa polisi ambaye yeye kwa sasa anahudumu katika kikosi cha polisi cha Greater Manchester. Mtu huyu sasa anaogopa kwenda kazini. Alienda leo na kuzungumza na msimamizi wake, na sababu pekee ya yeye kutokwenda kazini ni kwa sababu anaogopa usalama wake mwenyewe na anadhani kama vile wanafamilia wake waliokuwa waathirika naye anaweza kuwa mwathirika. Kuhusiana na uchunguzi, IOPC wanahusika na nimemaliza tu mkutano nao. Familia iko sawa, lakini wamepatwa na kiwewe. Mohamed Fahir hali yake ya kiafya imezorota tangu usiku wa jana. Uchunguzi wa CT umebaini kuwa kuna kidonda kwenye ubongo wake. Kwa hiyo tafadhali muombeeni apate nafuu. Sasa hivi jambo kuu kwetu ni kwamba familia ipate haki na hili lisitokee tena. Fikiria mgeni wa mara ya kwanza kuja Uingereza na kuona ukatili kutoka kwa polisi wa Uingereza. Hawatataka kutembelea Uingereza tena. Kwa kweli nisingetaka kama ningeona ukatili kama huo kutoka kwa watu waliopaswa kuwa walinzi wa umma na sio wavamizi na wanyanyasaji. Hivyo ni hatua za awali sasa, na siwezi kueleza zaidi kuhusu uchunguzi halisi, lakini na uhakika kila mtu hapa yupo kwa sababu ameona video hizo. Yakub alidai kuwa Fahir na Ahmad pamoja na wanafamilia wengine walikuwa wamekusanyika katika uwanja wa ndege kumlaki mama yao mwenye umri wa miaka 56 ambaye alikuwa amesafiri kutoka Pakistan. Aliongeza kuwa kulikuwa na tukio kwenye ndege na kundi lingine la abiria ambalo hatimaye lilisababisha ugomvi kwenye lango la eneo la maegesho, lakini hakuelezea zaidi kuhusu tukio hilo. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer alisema anaelewa wasiwasi wa umma kuhusu video hiyo. Maandamano makubwa yalifanyika nje ya kituo cha polisi cha Rochdale usiku uliopita na maandamano zaidi yalitarajiwa kufanyika Alhamisi usiku. Kikundi cha kampeni cha Stand Up for Racism kilitangaza kuwa kitafanya maandamano katikati ya Manchester Alhamisi usiku, kikitoa wito kwa watu kuja na kutuma ujumbe wa wazi kuwa hatutakaa kimya dhidi ya ukatili wa polisi wenye ubaguzi wa rangi. Baraza la Waislamu la Uingereza, shirika la mwamvuli kwa mashirika yanayoongozwa na Waislamu, limesema limeguswa na video hiyo na limeshtushwa sana.
At the Royal Oldham Hospital, and Fahir is here. His condition worsened last night and he felt sick with severe headaches. He still hasn't been seen to. He needs to be seen to as soon as possible. I'm not a medical professional, but In my profession, I have seen a lot more damage caused by a lot less force. And we just hope and pray that Fahir is okay. But he needs to be seen. This is a request to doctors and consultants at Royal Oldham Hospital. Please see to Fahir as a matter of urgency.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.